Leo ndo ile Max Nzengeli Day. Ah, kaka, mimi inatosha na nyumbani watoto. E bwana, leo ndo ile siku ya michomekeo unavyoshuhudia mashabiki wa klabu ya Yanga, wanachama klabu ya Yanga tayari wamefurika hapa Azam Complex, wanakula supu, wanamwagilia moyo, wakijiandaa kwenda kwenye birthday kubwa kabisa, birthday ya nchi. Leo ni birthday ya Max Nzengeli, Max Nzengeli Day. Ninaye SOPH Cannavaro, nataka unihadisie na unisimulie namna ambavyo wananchi mmejiandaa kwenda kumwimbia mwamba happy birthday ndani.
Hilo sio la kuuliza tena, maana hiyo ni lazima tufanye hivyo, na sisi tumejiandaa kama Yanga on fire, moto wa kuotea mbali. Tumejiandaa kwa ajili ya Max Day. Kwa hiyo unasemaje yani? Asiyehusika na show ashuke.
Kwa hiyo asiyehusika na hili swala leo akae mbali.
Akae mbali, hahusiki, akae mbali.
Sasa utamkunoga. Kwanza nimependa ambavyo mmeitikia wito wa viongozi wenu namna kwamba leo ni michomekeo day, leo ni Max Day. Nataka unisimulie kwa mtu ambaye anaweza kuwa anamfahamu fahamu tu Max kijuujuu. Max ni player wa namna gani?
Max huwezi ukamzungumzia, maana mtu ambaye unataka umpromo mtu ambaye hajui. Sasa Max ukiangalia mechi ya Yanga unakuwa unamuelewa, hahitaji maneno mengi eti kwamba huyu mzuri anajua huyo, sio ukiwa Max sio hivyo.
Max hahitaji promo.
Hahitaji promo, yeye mwenyewe tayari.
Kwani kuna sehemu watu wanasifia wachezaji wao sana.
Kuna sehemu watu wanasifia wachezaji wao, anadaka sijui nini, anafanyaje, kumbe anadaka mstari kati. Sisi mambo hayo hatuna blaza. Wachezaji wetu wanaonekana pale, Pacome alikuja wakakaa kimya, ikawa kwamba yani kama mtu wa kawaida. Sasa hivi wameanza kusema anajua. Sisi hatutaki vitu hivyo bro.
Kwa hiyo kuna mtu anadaka kwenye mstari, si ndio?
Watu wanadaka mstari kati, wanadaka. Ila vizuri zaidi jana kipindi Azam wanacheza, yule refa alivyokuwa anaenda kuelekeza magolikipa alifika mpaka pale. Akaambia hapa hamtakiwi kufanyeje? Kutoka. Nikasema sasa hii elimu pia hata huku kwetu wangekuwa wanapewa ingewasaidia.
Na waamuzi wa kwetu wangekuwa wanachukua darasa kama pale. Kwani kuna pahala waamuzi walifemea kitu?
Ina maana hujui? Kaka hujui?
Kwa kaka tena sio baby.
Maxi Day.
Sasa kuzuri ni kwamba tayari uwanja wa Azam Complex, afisa habari wa klabu Yanga amesema huu ni Yanga Complex. Mmepokea hii?
Tumepokea. Ally Kamwe akisema chochote sisi tunafanya. Yaani Ally Kamwe akisema chochote, hata tukiambiwa tukalale makaburini sisi tutaenda tu.
Kwa hiyo uwanja sio Azam tena huu.
Yaani nasemaje? Kama Ally Kamwe akasema Imeenda hiyo.
haipingwi. Kwa hiyo kuanzia leo jamani, mkae mkijua hapa sio Azam Complex, hapa ni Yanga Complex. Asasi anaangamia ngapi leo? Atakutana na jambo gani leo?
Mtoto mdogo tutampiga 5 sababu tulitaka tumpige wiki, lakini tukaona kwa umri wake 5 zinamtosha.
5 Kwa nyinyi mmezoea sasa hivi 5 5, si ndio?
zinamtosha. Ndio maana yake 5G.
Kwamba leo na wewe anapigwa 5 zingine. Cheko lako.
Hiyo ndo Yanga.
Nini?
Hiyo ndo Yanga, yani haiungiungi.
Haiungiungi. Sasa kuna siri moja nataka unisaidie kuniuzia wewe. Nataka uniambie kitu kimoja kwa uzuri sana. Pacome ni mambo ni Zidane mpya. Kwanza wewe Zidane mwenyewe uliwahi kumuona akicheza boli mwenyewe Zidane mwenyewe?
Baba.
Zidane mwenyewe uliwahi kumuona?
Naweza nisimuone lakini stori zake nikazisikia.
Na ukiambiwa kama Pacome ndo mwenyewe ndo Zidane yule sasa.
Sasa unabisha.
Mimi nakuzoea wewe.
Ndio nasema unabisha. Ndio hivyo imeisha.
Jamani, Wanabisha?
Imeisha.
Hawabishi.
Aya.
Kwa Pacome ni Zidane mpya, full stop.
Yaani ni Zidane kaja kazaliwa Afrika huku. Sio unanielewa?
Sasa kocha anasema kwamba mnatengeneza nafasi nyingi sana lakini magoli sio yale nafasi nyingi. Juzi mmetengeneza nafasi takriban 11, goli zimeingia 5. Nusu ya asilimia hazijapatikana goli. Kocha anatamani magoli yawe mengi.
Ndio tumeanza ligi. Ndio tumeanza Kuna mtu aliyefunga 5?
ligi. Yanga peke yake.
Basi imeisha hiyo.
Hii imeisha.
Kuna mtu atakuja kupigwa dozen hapo mtashangaa.
Nani, Simba?
Mimi sijasema. Kuna mtu atakuja atapigwa dozen. Unajua dozen ni nini?
12.
Haya basi.
Kwa kuna wakati Simba anakula 12.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.